Anamshukuru Mungu kwa neema na baraka tele anazowajalia katika familia yao. Anamwombea mtoto wao ajifungue salama. Pia anamwombea mtoto wao Pasco, Mungu amsimamie katika kazi zake na kumlinda katika hatari zote za roho na za mwili. Imeombwa na familia moja. Anamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayomtendea kwenye familia yake. Pia anaomba kwa ajili ya safari ya kwenda India kwa ajili ya matibabu ya dada yake. Anaomba Mungu awajalie wepesi wa safari, dada yake apate uponyaji wa haraka. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwomba Mungu kwa msaada wa Mama Bikira Maria amuongoze kwenye biashara yake anayotaka kuianza, ampe utambuzi wa kutambua biashara hiyo. Imeombwa na Janet Nelson Mbati. Anaombea utume wa Mtakatifu Yosefu ulioanzishwa hapa parokiani. Mwenyezi Mungu awajalie wakina baba wote nia thabiti ili wajiunge na kuiga mfano wa familia yake takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anaombea watoto wake Christina Bella, Clarice na Kevin. Mungu aendelee kuwasimamia ili wakue vema katika kimo na akili. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anaombea watoto wake Simon Magambo katika maandalizi yao ya mtihani ya kidato cha 4 wapate kujibu maswali kwa kamilifu paswa. Imeombwa na mama yake. Anamwomba Mungu aendelee kuwajalia hekima, maarifa, afya njema, mafunuo ili waendelee kuwa wahudumu bora katika majukumu ya familia, kanisa na jamii. Pia wanaliombea kanisa na taifa yadumu katika haki, amani. Imeombwa na Mwalimu Marco Haonga. Anamwomba Mungu azidi kumlinda na kumkinga na maadui wote katika kazi ya mikono yake. Pia anawaombea watoto wake ulinzi wanapokuwa mashuleni, Mungu awatetee. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anawaombea watoto wake Simoni, Sara, Elthani afya njema ili wawe imara katika masomo yao. Imeombwa na mama yao. Anamwombea kaka yake John apate uponyaji wa tatizo la figo. Imeombwa na dada yake. Anamwombea mke wake, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumjalia hekima na afya njema ili azidi kuitunza familia. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwombea mama yao mzazi Helene Mkapa, Mungu aweze kumponya maradhi yake ili afya yake irejee na aweze kufurahia uzee wake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwomba Mungu awajalie uzima wa afya, maelewano na umoja katika ndoa yao, baraka na kibali kazini, kwenye biashara, kwa watoto katika malezi na makuzi pamoja na masomo yao. Imeombwa na Mwalimu Marco Haonga. Anamwombea mume wake ulinzi anapokuwa kazini, Mungu amtetee, amlinde na maadui wanaomrudisha nyuma kimaendeleo. Zaidi anamwomba Mungu amwezeshe kiwanja alichonunua, Mungu amsaidie apate kujenga. Imeombwa na Beatrice Anton. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wa mume wake hapa duniani. Sasa ametimiza mwaka mmoja tokea amefariki. Anamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumwepusha na azidi kumpumzisha kwa amani. Imeombwa na mke wake. Kumwombea marehemu Gilbert Mkaitika, Mwenyezi Mungu amrehemu mapungufu yake na aendelee kupumzika kwa amani. Imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Malkia James Chumi, imeombwa na familia ya David Kioko. Anamwombea marehemu Anthony Mwereke, Ezekiel Anthony, Msafiri Anthony, Shomali Ismaeli, Ismaeli Shomali, Ezekiel Ngwijo na Saraeli Ngwijo. Imeombwa na Helen Anthony Mwereke. Kumwombea marehemu Teresia Simkonde Kandege, imeombwa na mume wake Ludovick Kandege. Kumwombea marehemu Frederick Simon Magambo apumzike kwa amani. Imeombwa na mke wake. Kumwombea marehemu Paul Kazungu, imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Penina Edison Mbogolo, imeombwa na mume wake. Kumwombea marehemu Evelyn Jimba, imeombwa na familia ya Evaristi Jimba. Kuwaombea marehemu Roman Jenes, Aurelia Matesha, Clara Jenes, Jenes Roman, Jenes Kabumba na marehemu wote wa ukoo, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Thomas Lereu Masawe na Anne Usagila, imeombwa na Evelina Thomas. Kuwaombea marehemu Alvin Kisangi, Sofia Kigeni, Godoro Makwinya, Jacqueline Mushi, Jane Wambula na Adelina Rupia, imeombwa na Juliet Maheregi. Wanaombea marehemu Michael Mbofu, Felix Mbofu, Madestus Mbofu na ukoo wote wa Waombea marehemu Albert Mapunda, Matia Mapunda, Malisiana Mapunda na Baltazari Mapunda. Imeombwa na Mkristo mmoja. Waombea marehemu Anaswai, imeombwa na dada yake pamoja na ndugu zake. Raha milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani.
Wapendwa, tunaadhimisha Dominika ya 18 mwaka A wa Kanisa. Tunajikita katika tafakari ya upendo, huruma na ukarimu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujute dhambi zetu tupate kuadhimisha ibada takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utengeneze upya vilivyoumbwa na kuvihifadhi vilivyotengenezwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Haya, kila aonaye kiu, njooni majini. Naye asiye na fedha, nunueni mle. Naam, njooni, nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Waufungua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Waufungua mkono wako, wakishibisha
Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 13 mpaka aya ile ya 21. Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipokuwa na watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwishapita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani.
12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, Dominika hii ya 18 ya mwaka A wa Kanisa, Dominika ambayo inatuletea tafakari ya mambo ya msingi matatu. La kwanza tumeliita ni upendo wa Kristu, la pili tumeliita ni huruma yake Kristu, na la tatu ni ukarimu wake. Ndugu zangu, tunayajua maneno haya, tunayatamka mara kwa mara. Huyu mwenzetu ana upendo, huyu mwenzetu ana huruma, huyu mwenzetu ni mkarimu. Na anayekosa upendo katika vipimo vyetu vya kibinadamu ni rahisi sana kumuita mkatili. Lakini anayekosa huruma pia anafanana naye huyo anaitwa mkatili. Hana huruma, anafurahia maumivu, mateso, adha za mwingine. Asiye mkarimu, kwa lugha yetu ya Kiswahili cha haraka tunamuita huyu ni mchoyo. Sifa ya upendo, huruma na ukarimu ni sifa zinazomtakasa na kumwenzi binadamu, na huwa kwa lugha yetu tunasema huyu ni binadamu. Tunaposema huyu ni binadamu, je, kuna ambaye si binadamu katika binadamu? Bila shaka ndiyo, hao wale ambao wanaishi maisha ya kukosa upendo, maisha ya kukosa huruma, maisha ambayo ni ya uchoyo, kukosa ukarimu. Kama sisi wenyewe tuweza kubaini kwamba huyu ni mtu wa upendo, anajali watu, anaheshimu watu, tunasema huyu anahurumia watu, anapenda kusaidia watu, tunasema huyu ni mtu mwema. Ni vigezo vyetu vya kibinadamu. Anayependa kusaidia wagonjwa, analia na wanaoteseka, anawainua, anawashika mkono wazee wasioweza kutembea, hawachoki hata wakiwa wana hali ya kutoweza kabisa, hivi wanakuwa tegemeo. Ni watu ambao wanafikiri mawazo yao juu ya wengine, ustawi wa wengine, watu ambao wanajali sana, na hivi wako tayari hata kutoa maisha yao kwa ajili ya mwingine, kupoteza kana kwamba wanapoteza. Ndivyo inavyoonekana wakati mwingine kwa wale ambao hawajali upendo, huruma na ukarimu, wakatafsiri huku ni kupoteza, lakini kana kwamba wanapoteza, kumbe wanawekeza. Leo Neno la Mungu, Injili ya Mathayo tuliyoisikia, inayotoka katika sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21, ni mwendelezo wa Injili ya jana Jumamosi, ambayo katika jumuiya waumini wamepata nafasi ya kutafakari. Somo la jana Jumamosi linatoka katika sura ile ile ya leo, sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 12, na leo tunaendelea mstari wa 13 hadi wa 21. Kumbukumbu yenu na yangu inatafakari somo la jana. Yohane Mbatizaji anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa kwa sababu amekuwa na upendo mkubwa na huruma kubwa, na tena amekuwa mkarimu, hakuwa mchoyo wa neno la Mungu. Yeye ni nabii. Katika manabii ni nabii wa mwisho anayefunga lakini kufungua Agano Jipya. Nimesema ana upendo kwa sababu anahuzunika kuona watu wa Mungu watakapoangamia, na hivi alithubutu kwenda kwa Herode na kumkemea kwa sababu amemwoa mke wa ndugu yake Filipo, huyu mama anaitwa Herodia. Dhambi inaua. Dhambi si jambo la kukumbatia. Na hivi nimesema Yohane Mbatizaji ameonyesha upendo kwa kwenda kumwambia aiache dhambi Herode na Herodia ili wapate kuokoka kwa kuishi amri ya Mungu. Matokeo yake ilikuwa ni uhasama mkubwa kabisa kati ya Herodia mama yule, lakini na Herode, kwa sababu huyu Yohane anagusa lililo lao tamu, interest kubwa kabisa. Sasa wakati Herode amemweka Yohane Mbatizaji gerezani, mama Herodia akatumia nafasi ile, ataipataje? Na bila shaka alifurahi sana kuona hatua za mmewe kiongozi huyu alizochukua. Sasa siku ya sherehe kubwa, mfalme na wale waandamizi wake, binti yake akacheza sana mbele ya baba yake, na kwa kuwa alifanya vizuri, basi mfalme akaahidi ahadi ambayo anafikirika kama mkubwa mwenye mamlaka hawezi kuivunja, kwa sababu mamlaka yake isije ikapata hitilafu. Akisema neno, neno limesimama la binadamu. Na hapa bila shaka amesahau kwamba msemaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Na hivi anamwahidi kwamba nitakupa, sema usemalo nalotaka nikupe, hata kama ikiwa ni nusu ya ufalme wako. Binti anakwenda kwa mama, na mama haraka sana, muda umefika, akamwambia ukaombe kichwa cha Yohane Mbatizaji katika kombe. Kijana binti huyu anarudi akiwa anacheza na furaha, bila shaka anamwambia babaye, lakini likawa ni simanzi kwa baba, si kwa sababu ya upendo, la hasha, lakini kwa sababu Herode aliogopa kwamba iwapo atakata kichwa cha Yohane Mbatizaji kutatokea nini, kwa sababu watu waliamini kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ni nabii. Akatuma hata hivyo askari wakakate kichwa cha Yohane Mbatizaji. Ambalo angefanya ilikuwa akatae, kama angekuwa anatambua kwamba kuna mwenye mamlaka kuu kuliko yeye na kwamba Kisha kumzika wakaenda kumpasha Yesu habari. Injili ya leo ndiyo inatuletea huyo aliyepashwa habari alifanya nini, reaction yake ni nini? Kwa sababu Yohane Mbatizaji ni binamu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnakumbuka mama yake, mnakumbuka baba yake Zakaria, Elizabeth, jinsi alivyopata mtoto huyu. Sasa unapata taarifa ya kaka ametendewa mabaya, mtu wa Mungu amekatwa kichwa kwa sababu tu ya kufurahisha furahisha mwanafamilia. Nimesema tunatafuta nini kitatokea na Yesu anafanya nini, reaction yake, mjibizo wake. Yesu aliposikia hayo, ndiyo somo la leo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, akaenda faragha. Kama aliweza baadaye kulia katika kaburi la ndugu yake, rafiki yake mpendwa Lazarus, bila shaka hata hapa mahali pa faragha, sio kwamba ameenda kujificha kwa kuogopa, lakini alienda kulia na wanaolia, kuumia na wanaoumia. Ule uchungu wa kukatwa kichwa kwa Yohane Mbatizaji, na yeye anao, analia, anahuzunika. Nimesema tunatafakari juu ya upendo wa Mungu, tunatafakari juu ya huruma ya Mungu, tunatafakari juu ya ukarimu wa Mungu, hususani Mungu kweli, mtu kweli, Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu. Huyu ndiye anayetupa picha kamili ya Mungu ambaye tunakadiria katekisimu ya Kanisa, Mungu ni roho halisi kamili kabisa, lakini kwa uweza wake anaweza kutuonyesha, kutokea ili sisi tumuone katika umbo la kibinadamu. Akiwa faragani, mwenye uwezo na mamlaka kuliko hata ya Herode, hana la kulipiza kisasi. Labda angekuwa mimi, angekuwa wewe, na mamlaka ulionayo, uwezo nilionayo, kama siwezi kuua sawa, lakini kufichua, lakini labda hata kutukana, lakini hata kulalama sana au kulalamika mno, ikiwezekana hata kufunga ngumi na kutafuta adui yangu. Labda kibinadamu ingeweza kuwa hivyo, kama sio mimi, lakini mwingine angeweza kufanya hivyo. Lakini Kristo akiwa faragani, akisali, anaona ni mpango wa Mungu, mipaka ya Yohane imetimia na sasa imebaki nafasi yake, na yeye anakiona pia kifo mbele yake kwa manyang'ao sampuli hiyo. Anachukua chombo, anaenda mahali pasipo na watu, tumekwisha fanya, lakini mara anaona makutano waliposikia wanamfuata kwa miguu kutoka mijini kwao, kutoka pande zote wanamkimbilia. Mimi sijui kwamba wanakwenda kulia na Yesu, sijui kwamba wanaenda kumpa pole, lakini nafikiri ingeweza kuwa hivyo, wanakwenda kwa Yesu. Kama wanatafuta kingine zaidi ya kushiriki kulia na mateso ya Kristo kwa sababu ya binamu yake kufa, sielewi sana, lakini maandiko matakatifu ndiyo yaseme. Yesu akatoka akaona mkutano huo mkuu, akawahurumia sana. Yesu ni mwenye huruma, upendo unaenda na huruma. Akaendelea kufanya kazi huyu ambaye yuko katika simanzi.
Anatufundisha uwajibikaji hata katika mazingira magumu, kutorudi nyuma. Huku ndiko kubeba msalaba hata kabla ya Ijumaa Kuu. Ameonyesha ishara tayari ya Kristo mshindi, mpambanaji katika mazingira magumu. Hili yatupasa sisi kujifunza na kulibeba na kuliishi. Hata sasa imefika jioni, maana yake nini? Siku nzima mchana anafanya kazi ya kuwaponya watu wenye magonjwa yao. Bubu wanasema, viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, walemavu wanatembea. Ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Licha ya kwamba ni upendo, ni huruma, lakini ni ukarimu wa kutumia vipaji vya kimungu alivyo navyo huyu anayeonekana kama binadamu kwa wahitaji. Habaki navyo, anaona hata katika mazingira magumu awafariji watu, awaponye wenye shida. Na sasa jioni hawa wamechoka, na wanafunzi wake wanakwenda kwa Yesu kwamba hawa watu sasa hawana chakula. Angalia sisi hapa tuna mikate mitano tu, na hivi visamaki tukianza kuwapa itakuwaje mzee? Bila shaka wanasema tutakula nini na sisi? Tukikugaia wewe kamkate kamoja, kwanza tuko 12, alafu na visamaki tutavigawanaje hivi visamaki hivi? Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema leteni hapa. Nyie wenye wasiwasi, mbona mna kila kitu? Chakula ni nini? Cha kwanza mpeni Mungu, salini. Akainua macho yake mbinguni, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini akamshukuru hata kwa hicho ambacho kipo. Anatufundisha tuwe watu wa shukrani, watu wa imani. Ndipo watu wakakaa mkao wa kula, mkao wa kushiba. Watu zaidi ya 5,000, wanaume tu ndio wametajwa. Ukichanganya na wakina mama ambao ndio wengi zaidi inakuwaje? Ukichanganya na watoto, ambaye kwa mama kuna kundi la watoto, kila mama labda ana kundi la watoto, ni watu kiasi gani? Lakini nao wakala wameshiba, na vikabaki vikapu 12 walipokusanya. Kulisha watu ni ukarimu, ni fadhila ya ukarimu. Ni haya makuu ambayo Kristo amekuwa nayo, ambayo anatufundisha kwamba yanawezekana sisi hata sisi kuyafanya. Lakini ishara hii kwa ukubwa wake ni ishara ya Ekaristia Takatifu, atakapofanyika yeye mwenyewe kuwa mkate, atakapofanyika yeye mwenyewe kuwa divai, na hivi atakaposhukuru, alipoinua macho yake mbinguni, akavikabidhi kwa Baba, vikawa sio mkate tena, sio samaki tena, lakini ni mwili wake, nayo divai ikawa ni damu yake. Aulaye mwili huu, mwili wangu na kuinywa damu yangu, atakuwa na uzima wa milele. Ni chakula cha uzima. Tazama nimesema upendo, tazama nimesema huruma, tazama nimeutaja ukarimu wa huyu aliye kama sisi isipokuwa dhambi. Na sisi twaweza katika maisha yetu tunapozikumbatia neema za Mwenyezi Mungu anayetuwezesha. Sasa katika hili utaona hakuna lingine lililo thamani kubwa katika maisha yetu kama Kristo mwenyewe. Hakuna. Hakuna lingine ambalo linatakiwa kuwa nambari 1 kama kumkumbatia Kristo kwa upendo, kwa huruma, kwa msamaha.
Inayoashiria utimilifu wake mbinguni. Isaya kwa neno la Mungu akisema, haya kila aonaye kiu, njoni maji. Bila maji hatuna uhai. Maji ya kitoleo njia ni Mungu mwenyewe. Naye asiye na fedha, nunueni mle. Hata fedha huhitaji, lakini una uwezo wa kununua. Manake ni thamani kubwa kabisa ya kununuliwa, lakini haiwezekani kwa uwezo wa fedha tulizo nazo. Kwa hiyo hata asiye na fedha, nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Makuu ya Mwenyezi Mungu kwa fedha ipi? Tamka umenunua, sawa, lakini umekirimiwa. Tamka unastahili, lakini hustahili, umestahilishwa. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Kwa nini tutapanye fedha zetu, nguvu zetu, akili zetu kwa yale ambayo siyo ya msingi? Na kwa nini kutapanya mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Ndivyo anavyouliza Isaya katika somo lake hilo, Isaya sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Anaendelea kusema, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema. Upendo, huruma, ukarimu. Watu wanakula visivyo vyema, anawaalika wale kilicho chema na kufurahisha nafsi zenu kwa unono. Nyinyi tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Kumbe kusikia neno la Mwenyezi Mungu ni kusikia uzima na kuishi uzima. Nami anaahidi nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Paulo mbobezi katika neno la Mungu anapotafakari hiyo, tafakari upendo, huruma ya Mwenyezi Mungu na ukarimu wake, ambao unaweza ukautafsiri kwa upana mkubwa kabisa, ukaandika vitabu vya kutisha duniani. Anasema na anatuuliza leo, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Huyu, ningetumia maneno kwenye inverted commas, huyu giant, ni nani atatutenga na upendo wa Kristo? Nani ana kifua? Huyu mwenye mamlaka, mamlaka hata ya kuweza kumwacha adui. Unamwona nyoka, nyoka ukimwona yule unakimbia. Nyoka unamwona nyoka yule, unachukua silaha unapiga, na unaambia upige kichwa ndio utakuwa umemmaliza. Lakini yeye hamwogopi nyoka, hamkimbii nyoka, anamwacha nyoka aje. Sasa hata wewe adui yako amebeba silaha, alafu unamwambia njoo, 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 na ufanye chochote cha kumuumiza askari huyo, adui huyo, bila shaka atakuwa na hofu kubwa. Sasa ameainisha ambayo sisi twabidi kutafakari tunapokuwa katika maisha yetu haya ya kila siku. Je, ni dhiki? Dhiki inaweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Shida inaweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Adha, njaa, uchi au hatari au hata vita au upanga. Tunaweza kuviogopa hivi. Mbona Kristo amekwisha vishinda? Yeye sisi tukiogopa haogopi. Maana kwake dhiki Ameipata. Shida, shida gani? Haijui. Adha, adha gani? Haijui. Njaa, njaa gani? Haijui. Kukosa nguo, mbona alikuwa msalabani pale hana hata nguo, vazi lake wamegawana. Yuko alivyo. Nini anatishika? Giant. Hatari. Upanga, haogopi upanga upi? Kwanza umemkata binamu yake Yohane Mbatizaji, na yeye sasa nini kipya? Na tumeshuhudia yaliyotokea msalabani. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, na sisi tuna matatizo yetu ya kila siku. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mahangaiko yetu ya kila siku, magonjwa, vita, ukosefu wa hili na lile, lakini anatupa moyo, anatuimarisha tusiogope, tusije tukajitenga sisi wenyewe na Kristo. Upendo wa Kristo, huruma ya Kristo, ukarimu wake ni kama jua linalowaka, linalotuangazia. Kazi ni yetu, response yetu. Ndio maana anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ndugu zangu wapendwa, tunatakia Dominika njema hii ya 18. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie baraka za kutosha na nyingi. Tunaposafiri pamoja, tuna changamoto mbalimbali, lakini tukumbuke kwamba tunaye mwenye uweza aliyeshinda zaidi ya kushinda. Mkabidhi Mwenyezi Mungu changamoto zako zote. Yeye ana upendo, yeye ni asili ya upendo, yeye ni upendo, yeye ni huruma, yeye ni mkarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wapendwa, watu walimsikiliza Yesu mchana kutwa, jioni walikuwa na njaa, wasio na kitu. Yesu akawasaidia. Nasi tujifunze kuwa tayari